Ya mtazamaji wa IPM TV, karibu katika wasaa mzuri kabisa. Wasoga tunapiga piga mastori tu hapa, lakini mastori yenye faida. Mimi naitwa Helen Chiona, niko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Ndiyo.
Karibu ujitambulishe kwa yule ambaye anakutazama muda huu hapa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM kutoka Tanzania, Dar es Salaam, mwanzilishi wa huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo Tegeta Mbuyuni.
Okay?
Shuka pale Mbuyuni, ukiambia naenda kwa IPM wanakuleta moja kwa moja. So tunamtumikia Mungu, mimi pamoja na Prophetess Lilian kwa pamoja na watumishi wa Mungu waliopo pale Embassy of God for All Nations. Kwa tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Yes.
Hongereni sana, naona sasa hivi mmeamua kutoka. Nimeona kuna mkutano ambao unafanyika tarehe 10, tarehe 11 mwezi wa 10.
11. Dar Live.
Dar Live. Kwa nini mmeamua kwenda Dar Live?
Kilichonifanya kwenda Dar Live sijajua ni ambacho kilitokea pale katikati. Nilikuwa nimechukua uwanja mkubwa wa nje, upo karibu na Dar Live, huo uwanja pembeni hivi.
Ndio. Okay.
Watu wengi wanafanya mikutano, kwa hiyo nilifuata process, nikamwona RPC na OCD kwa mkuu wa wilaya mpaka tukapata kibali na nacho kibali.
Ndio. Okay.
Lakini wakati niko pale tukawa niko na Niki IPM. Akaniambia baba tukanunue maji pale Dar Live, tukapata labda maji mazuri na nini. Kwa hiyo tukawa tumezunguka hivi tumeingia pale. Hata tulipoingia pale nikakuta hiyo, sijawahi kuingia Dar Live. Naona tu akina Roma wanashuka wanashuka kama wanatoka mbinguni hivi, unaona bwana.
Ndio.
Unaona bwana. So ni ukumbi ambao ni famous sana, unajulikana na watu wengi katika lile eneo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni ukumbi mzuri, una uwazi mzuri, una jukwaa zuri hivyo. Lakini nilivyoingia tu wakaja watu kama sita hivi. Unaona bwana, bwana sisi tunaomba tuokoke bwana. Wameshika chupa ya bia.
Acha bwana.
Nakwambia ukweli yani. Wewe bwana, wewe umesema bora mlevi mwenye upendo. Kwa hiyo kumbe bwana wazee wa bia wananifuatilia bwana. Wewe umesema bwana bora mlevi mwenye upendo. Sisi tunakukubali bwana. Tunaomba leo tunaokoka leo. Basi huwezi kuamini, wakapiga magoti. Wakaweka bia zao chini wakapiga magoti.
Ndio.
Nikawaongoza sala ya toba pale, wakampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Acha bwana.
Sasa walivyofanya kile kitendo tu, Roho Mtakatifu akaniambia hii tukio fanya hapa.
Acha.
Kwa hiyo na wao wakaniambia tunakutafutia watu zaidi ya 20 wenzetu ambao tunapiga maji kama sisi.
Bwana, Bwana.
Nataka na wao waje wamkiri Yesu kama ambavyo sisi tumefanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia hapa hapa, kwa sababu mimi injili yangu ni injili ya kutotenga watu.
Safi sana.
Ni injili ya watu wote.
Sawa sawa.
Sisi tunawatafuta watu watakatifu, hali ya kuwa Mungu hajatutuma tuwatafute watu watakatifu. Sijui kama mwandishi wa habari unanielewa.
Na kuelewa kwamba mnatafuta watu watakatifu wakati agizo ni nyinyi kuwatafuta watu ambao wenye dhambi, kuwaleta wasiofaa, kuwaleta kwa Yesu.
Yes. Yes, wasiofaa. Anasema mwenye afya hahitaji daktari, sikuja kwa watu wema bali wenye dhambi.
Daktari. Yes.
Kwa hiyo vision ya mtumishi wa Mungu wa kweli yoyote lazima watafute watu wasiofaa. Huwezi kuamini, nimechange kiwanja, location, kwa sababu ya hilo tukio.
Ndio.
Na Roho Mtakatifu akanishuhudia moyoni kwamba akanipa amani zote, peace.
Acha bwana.
Nikazungumza pale na manager wa hilo eneo Dar Live pale, nimelipia kila kitu, nimeshafanya maandalizi yote.
Wa eneo husika.
Kwa hiyo tarehe 10, 11 mwezi huu wa ngapi? Wa 10 tutakuwa tuko Dar Live pale.
Wa 10. Wow.
Kwa hiyo tutafanya tukio pale, naamini Mungu atakwenda kuokoa watu wengi sana.
Wow.
Tunatumia nguvu kubwa sana kuwalazimisha watu waje kwa Mungu bila upendo, lakini tukiutumia upendo peke yake watu wako tayari kumfuata Mungu, watu sio wabishi.
Hapo hapo Profeti. Kuna hii tabia hii ya mtu ameokoka. Sawa, wapo kanisani wameokoka, lakini marafiki zao hawajaokoka, wafanyakazi wenzao hawajaokoka. Sawa? Lakini unapokuwa unaonekana mnakuwa pamoja na watu ambao hawajaokoka, tayari mnanyoshewa vidole na watumishi kwamba kwa nini, kwa nini?
Mnajichanganya na wasioamini.
Tunajichanganya. Tumesoma, tumekuwa nao marafiki zetu, wafanyakazi wenzetu. Je, sasa kuna kitu gani hapa katikati ambacho kinatufanya sisi sasa kitu na hawa watu ambao tumekuwa nao, tumesoma nao, ni washikaji zetu by the way.
Mimi rafiki yangu na rafiki zangu wawili ambao nilisoma nao shule ya msingi. Wakati nafunga ndoa walikuja. Na wanajua mimi ni mchungaji. Nilipofunga ndoa walifanyaje?
Walikuja.
Walikuja na wakakaa kwenye harusi, mwanzo wa harusi mpaka mwisho wa harusi. Upendo unapokuwa nao hatutaki kuwalaumu hawa watu, tunatakiwa tulaumu msingi.
Ndio.
Kwa sababu huyu mtu kashaambiwa, mtu ambaye hajaokoka usikae naye.
Sawa sawa.
Mtu ambaye hajaokoka usifanye naye hata biashara. Mtu ambaye hajaokoka usifunge naye ndoa. Ya unaona kabisa rohoni kabisa huyu dada huyu, roho inakushuhudia kwamba huyu naweza nikaishi naye akalea watoto wangu huyu, akasimamia miradi yangu. Lakini kwa sababu kuna ukuta tu, wamejengewa ukuta, tunaita maukuta ya dini. Na Mungu hana ukuta wa dini, Mungu ana upendo.
Tatizo hilo. Ndio.
Mungu anataka tuishi hapa duniani kwa upendo. Kwa hiyo mimi nataka tu niwashauri, tusitenge watu.
Sawa.
Mimi na mume mwenzangu,
Mwenzio.
mume mwenzangu tumeoa nyumba hii moja.
Moja.
Nampenda sana.
Kwa nini?
Na sio hayuko peke yake, tuko watatu. Tumeoa nyumba hii moja, mimi, yeye na mwingine pia.
Moja.
Nawapenda sana waume wenzangu hao, kwa sababu wao wanapiga vyombo.
Vizuri kabisa.
Tena huyu mwamba mmoja huyu ana mwili mwili kama wangu huyu. Huyo ndo usiseme kabisa. Piga vyombo, yani wanapiga maji, wanapiga maji. Lakini huwezi kuamini tunapendana vibaya mno, tunaheshimiana vibaya mno, tunasapotiana, tunakaa pamoja, wakati mwingine tunakaa kama familia.
Ndio.
Tunaweza tukaenda kwao, wanaweza wakaja nyumbani kwangu. Yani ile peace kabisa, ile yani ile amani, unajua zile kwamba yani mimi sichukulii kwa sababu mimi ni mhubiri, unaona bwana kwamba wenzangu wanakunywa, nianze kuwatenga kwamba unaona bwana watu watanionaje?
Amani kabisa. Uanze kuwatenga tenga, au kama sio kuwatenga wewe kwamba watu watanionaje.
Yani mimi unajua IPM, Mungu anisaidie watu waelewe, mimi nataka kuishi maisha ya uhalisia. Yani mimi sitaki kukopi, sitaki fake life. Yani sitaki maisha ya kufake fake, nataka maisha ya uhalisia.
Okay.
Kwa hiyo leo hii mume mwenzangu anaweza akawa labda kuna siku ya kuzaliwa kwa mwanae na kwenda kuna kuwa na party na vyombo vinakuwepo.
Party fulani.
Yani kwanza anaga shughuli ndogo, yani ile heka heka, yani unajua zile. Mimi naibuka pale na nakuwepo pale. Tunafurahi, tunacheka, tuna enjoy, mara umembeba mtoto, mara umezunguka huku, mara kaja na vyombo vyake.
Na wao wanajisikia vizuri kuwa na
Yani nakwambia kwanza hawakutegemea kwamba mimi mume mwenzao ni mchungaji, alafu ningeishi nao kwa upendo na uhalisia kama huu ambao ninao.
kwa upendo kiasi kile. I say, hapo kuna kitu pia cha kujifunza, kwa sababu maneno matupu ni magumu sana mtu kujifunza. Tunalea, tuna familia, tuna watoto. Ukimwambia mtoto usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ni ngumu sana kukuelewa kama vile ambavyo wewe utaacha kutokufanya. Yaani anajifunza kwa matendo. Kwa hiyo hapo kuna darasa pia.
Kwa hiyo nimekuwa nikiishi nao hivyo, wananikaribisha nyumbani kwao, nakaa, tunakaa. Wao vinywaji vyao viko hapa na mimi vyangu viko hapa.
Safi kabisa.
Wao wanapiga na mimi napiga. Mara nyingine wananitania, tutakupa. Yani ile amani kabisa. Yani kwa hiyo mimi siwezi kushinda kukaa kwenye meza na mtu kwa sababu eti ameweka kinywaji chake pale, mimi sikinywi, basi nisikae naye kwenye meza. Huo ni una Yesu kakaa.
I say.
Au
Hebu tupe hiyo story kwanza ya Yesu.
maandiko anasema walimkuta anakula na kunywa na wenye dhambi.
Na hakuwatafuta watakatifu wenzake kwamba
Yesu hajawahi kuja kwa mtakatifu, wala Yesu hajawahi kuingia kwenye nyumba ya mtakatifu.
sasa
Umeisikia hoja hiyo? Yesu hajawahi kuingia kwenye nyumba ya mtakatifu, hajawahi kuingia.
kwenye nyumba ya mtakatifu. Sasa
Anaingia kwa kina Mathayo, matapeli hao, wazee wa TRA.
watu wa mapato.
Watu wa mapato, yani anaingia wanafunzi wake wenyewe tu ni watata, wauaji. Unaona bwana, aliwatafuta watu wasiofaa, alafu akatengeneza timu yake mwenyewe. Ndio maana akasema yule na watu wake, kwa sababu wanajua kwamba huyu ni mzinguaji, hajaja kutuchukulia hata mtu mmoja hekaluni ili atembee naye. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajaribu kutuonesha kwamba hawa mnaowaona hawafai mbele za Mungu, wanafaa.
Okay. Sawa. Swali linakuja Prophet.
Hao hao ambao wanatukataza sisi, una msemo wako wanasema tusijenge, wao wanajenga, tusichinje, wao wanachinja kwa. Sasa hao hao ambao wao
Tusiruke sarakasi, wao wanavaa misuli usiku. Wauni sana.
Sasa hao baadhi ya watumishi wahubiri ambao huwa wanazuia zuia hivyo vitu, lakini hao hao ukiwakuta kwenye 18 zao wanatoaga lebo ile, afu mizigo inawekwa hapo au inawekwa chini au wanamimina kwenye vikopo vyetu vile.
Siku hizi wana glasi za nyekundu zile.
Ehe, wanapiga. Inakuwaje? Labda mimi binafsi sijapata neema ya kusoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Nyinyi mnasoma, mnaenda vyuoni, mnajifunza, au kuna matabaka kwamba nyinyi watumishi fresh, hata mkiamua kupiga vyombo safi, sisi sio safi?
Unajua asilimia kubwa ya maisha yetu hatuyaishi katika uhalisia. Ndio maana tunazaa watoto ambao ni wazuri, ila wanakuja kuangukia katika maisha ya kihuni na kitapeli, kwa sababu ya sisi kwanza kama msingi kutokuwa na uhalisia. Pombe sio dhambi, lakini wazee wa hatima waliona kwamba madhara, yani wazee wa hatima wanaangalia faida, wanaangalia na hasara.
Okay. Sasa.
Je, faida ni kubwa au hasara ni kubwa? Kitu chochote duniani kinaweza kikaja, lazima tuangalie faida yake. Imekuja internet, faida yake ni kubwa au hasara ni kubwa? Kwa hiyo kama pombe hasara ilipatikana, walipima wenyewe wakaona hasara ni kubwa kulikoni faida.
Faida.
Basi jamani, stop. Sio dhambi, ila stop, kwa sababu hasara ni kubwa kulikoni faida.
Okay. Ni kubwa kuliko faida.
Na dini zote zimepiga stop kwa sababu ya nini? Ya hizo hasara kuwa kubwa. Unakunywa pombe alafu unataka kuingia msikitini, utafanyaje sasa? Huwezi kusema, unaweza kusema Allahu Akbar ukajishika hivi. Unaona bwana, badala ya kufanya hivi ukajishika hivi, si ushapiga mitungi? Au leo hii mimi sasa ndo IPM, sasa nimepiga mitungi afu naingia kwenye ibada. Nafika pale, hebu fungueni Kigamboni 4, fungueni Kigamboni. Unaanza kufungua Kigamboni 4 ndo nini? Unaona bwana, kwa hiyo havieleweki.
Haueleweki hapo.
Lakini kwa wazee wa hatima wameangalia madhara ni makubwa, kwa sababu madhara ni makubwa, stop it.
Okay.
Yes. Lakini wako wahubiri wengi sana wanakunywa. Wengi sana. Yani tumebaki wachache sana ambao hatunywi.
I say.
Ila wengi sana wanakunywa na wanakunywa kisirisiri. Mimi nisha gumiana siku moja na askofu mmoja hivi, namheshimu sana. Kaenda mpaka pale, Bwana asifiwe. Sasa namkumbatia baba, umsogelee hivi. Chakali, akasema Yesu ni Bwana. Nikasema mimi sijaja kusikiza mdomo. Mimi nimekuja kuleta sadaka yangu, nikampa sadaka mimi huyo nikaondoka. Kwa
Sio kazi yako kuhukumu.
wanasema wenyewe Waarabu, Allahu ya'lam. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua mimi ya nini ya. Kwa hiyo vyombo wanapiga, lakini wanapiga kisirisiri, watu wasijue. Sasa sijajua kwa hekima walizonazo wanafanya hivyo, lakini waini tamu ninavyosikia.
Sawa, tuzungumzie hizo hekima fulani hivi, sijui ni hekima za uongo uongo za baadhi ya watumishi za kuficha ficha. Bana, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana, na mimi ni kama mwakilishi tu hapa. Taenda kanisa wanahubiri utakatifu, lakini huyo kiongozi wao anatembea na baadhi ya washirika au nje ya washirika, kondoo au hata mbuzi walioko nje huko.
Kondoo hao, si ndio?
Alafu wameshafanya dhambi moja ya kutembea nao. Dhambi ya pili inakuja pale binti anapokuwa mjamzito, kwa gharama yoyote ile, ili kuendelea kutengeneza heshima ya jina lake, anamlazimisha binti atoe mimba. Alafu akija hivi ile juu juu tu mshirika akafanya kitu fulani, yani wenyewe kwa wenyewe, atengwe akae nyuma hivi ili
Kakutwa kasimama na mtu.
wakati wenyewe wana yao ambayo mazito wanayafanyia huko.
Mazito.
Hii imekaaje, mtumishi wa Mungu?
Unajua Mimi nimeshaona kwa macho yangu kama jinsi ambavyo labda umeona au umesikia, askofu alikuwa na mtoto wake wa kike.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa na mtoto wake wa kike, mtoto wake wa kike yule akapata ujauzito.
Kabla ya kuolewa.
Kabla ya kuolewa akapata ujauzito. Watu wakapeleka moto, moto ukaitika ukawaka. Sasa baba akasikia, baba askofu kasikia kwamba bwana mtoto wako kapewa ujauzito, maana walificha ficha, na kama ingekuwa ni mapema basi wangetoa ile mimba mapema, lakini walikuwa wanaficha ficha wasimwambie mzee, kwa sababu yani huo muda ambao wanatafakari watamfikishaje mzee, mimba nayo haisimami kwa subiri, mimba na yenyewe pia inakuwa.
Ndio. Kasikia. Miezi inaongezeka hiyo.
Kwa hiyo ukafika muda ambao wao waliona ni hekima kumweleza. Alifukuzwa yule mtoto usiku.
Acha
Kwa kama mimi ni baba yako na ni askofu wa kanisa fulani, nenda katoe hiyo mimba kwa gharama yoyote.
bwana.
Mi kipindi hicho bado ndo kwanza mhubiri, sina jina, sifa.
Unajitafuta tafuta fulani hivi.
Yani nakwambia suruali moja, unakumbuka suruali yangu ile? Suruali moja ya kitambaa hiyo, twende mbinguni.
Twende mbinguni.
Shati langu jeupe kama nakwenda kuchoma mahindi Coco Beach. So sijielewi, sijitambui.
Ndio.
Yule dada akafukuzwa usiku. Alivyofukuzwa usiku aka mama, sasa unajua wazazi wana uzito, kwa mama akawa anaumia kwamba kwa nini mume wake amemfukuza binti yake usiku na nini hivi na hivi.
Binti yao.
Basi akawa amekuja kwenye kanisa jingine Tabata muda kidogo kwenye yani huyo mama alimpigia mchungaji mwingine, bwana mtoto wangu naomba umpokee, huu ni usiku.
Okay. Ndio.
Hapo alipokuja kumpokea mimi ndo nilikuwa nafanyaje na hudumu sasa.
Aha, ndo ukaipata hiyo story.
Ndo nikaipata hiyo story asubuhi, mimi niko pale napata hiyo story. Kwa yule binti akaja akaniambia, mchungaji, mimi hapa hivi na hivi na nini. Nikamsikiliza, wakati nishaambiwa lakini namsikiliza. Nikamwambia, sikiliza, usitoe hiyo mimba,
Ndio.
huyo mtoto atakuja kukusaidia baadaye. Madhara au dhambi sio ya huyo mtoto. Dhambi kama umeifanya ni wewe na huyo mtu uliyefanyaje, uliyeshiriki naye.
Ulifanya naye.
Mtoto hana hatia.
Na hujui unataka kumtoa nani.
Na hujui unataka kumtoa nani. Leo hii wewe ungetolewa, ungekuwepo? Au mimi leo hii mama yangu angenitoa ningekuwa IPM? Kwa hiyo muache huyo mtoto. Na mimba ilikuwa ishakuwa kubwa kabisa. Yule mzee alikula viapo vyote kwamba hatakiwi, haitakiwi, haitakiwi, yani asimuone atamuua.
Do.
Mzee akatumia njia zote yule mtoto atoe mimba, lakini yule mtoto alilishika lile neno langu na kulifanyaje na kulikumbatia. Akamzaa yule mtoto na amekuwa yule mtoto vizuri. Sasa kilichokuja kutokea, askofu akafariki.
Ndio.
Alivyofariki askofu, tukaenda Morogoro kwao kwenda kushiriki mazishi.
Mazishi.
Siku ya mazishi sasa wamekuja watoto 9.
Wa askofu.
Watoto wa askofu 9.
Acha bwana we.
Sasa nimsingizie marehemu mia nini nipate dhambi hizo kwa sababu ya media hizi? Aka watoto 9.
Kwa hiyo yeye alikuwa anapiga kimya kimya, yani mechi za mchangani hizo.
Hivyo Tunakwenda hiyo tiktaka mchangani hiyo. Anapiga tiktaka askofu, lakini mtoto wake anataka atoe mimba. Kwa hiyo ifike hatua watu tuishi katika maisha ya uhalisia. Tusipende kuwahukumu watu. Kuna makosa katika usichana, kuna makosa katika ujana.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Tushakosea sana sisi katika ujana. Tushakosea, wewe ni msichana, ushakosea katika usichana. Iko mistake unaifanya, mwanaume anakuja anakudanganya mpaka unaingia kwenye 18 zake.
Ah, bwana bwana bwana.
Unaelewa vizuri? Unaona bwana, tunafahamu hizo.
Ndio.
Sisi tunaita kamba.
Ah, pigwa kamba moja matata sana.
Kuna uongo 444 wa mwanaume. Sasa wewe mtoto ndo anakuwa huo mpaka aje aruke mishale ya huo uongo 444, sio mchezo. Kwa hiyo tunakuta tunaharibu future za watu wako, watoto wamepoteza maisha kwa sababu ya mambo kama hayo.
Kabisa, kabisa.
Mbona Ibrahimu alilala na mjakazi? Mbona Mungu akamwambia atoe mimba? Ni haramu na mambo kama haya ambayo unakuta mtoto amezaa. Kuna vitu fulani mimi siwezi kuvihubiri katika madhabahu. Unakuta issue kama hizi za mtoto kazaliwa nje ya ndoa.
Ya, ya, ya ndoa.
Mtoto kazaliwa nje hawampi haki, wanamtenga tenga, huyo mtoto wa nje, huyo mtoto wa nje. Haya mambo yote ya kipumbavu tu haya. Mtoto ni mtoto.
Bwana.
Yes.
Kama unataka kumlaumu, kamlaumu baba yako kwa uhuni aliokwenda kufanya na huyo mwanamke. Sio kumlaumu mtoto. Mtoto hana hatia. Yaani wewe nenda kwa baba yako, baba ilikuwaje, umpelekee moto yule dada. Mama si yupo. Kama wewe kweli unajua kuhukumu, kamhukumu baba yako. Umwambie ni kitanda kipi alikaa na ni staili ipi aliitumia kwenye kitanda ukatika viuno mpaka amtoe mtoto. Ah, mimi nafunguka leo bwana. Sumeniita mwenyewe bwana.
Kisemeo ndio hicho hapo.
Kisemeo ndio hiki hapa. Tuache, tumekuwa na maneno sana. Hataki kulaumiwa mtoto. Na nataka nikwambie ukweli leo, ndugu mwandishi wa habari.
Ndio, ndio.
90% ya hawa watoto wa nje huwa wanatoboa kimaisha.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Yani wewe fanya research, uuliza. 90% ya watoto machokora hawa wanatupwaga, hawalelewi, oh si mtoto wa nje huyo, wanamtenga, wanagawana urithi wao wenyewe, wao wanamtupa huyu.
Tamaa tu.
Yani hao 90% wanakuja kutoboa kimaisha. Afu wale wa kwenye ndoa wale wanadodaga. Kwanza si wamebweteka, baba yupo, mama yupo.
Baba
Huyu si mtoto wa nje tu. So mimi sitaki kuamini katika masuala ya haramu. Si haramu ni wewe ulienda kuzini. Haramu sio mtoto, haramu ni wewe uliyefanya ufirauni, ukaacha Mwenyezi Mungu anakwambia wala takurabu zina, wala usiikaribie zina, ukamwacha mke wako, ukaiacha familia yako, ukaacha taa, ukaacha nyumba na magari, ukatoka hapo mishipa imekusimama kama kichwa cha mwenda wazimu. Ukiwa watu unampatia ujauzito, leo hii unakuja kusema mtoto wa nje arithi. Hayo mambo ya kiuni tuachane nayo, tuheshimu. Muhuni sio mtoto, mwenye makosa sio mtoto, mwenye hatia sio mtoto. Ni wewe uliyeshindwa kutulia kwa mke wako, kwa mume wako, na kwenda kufanyaje, na kwenda kurukaruka kwenye kitanda huko. Sasa leo hii matokeo ulikuwa unafanya hivyo, unategemea nini?
Tunarudi kwenye msemo wa wahenga, wanasema kitanda akizai haramu.
Sasa hakuna haramu inayozaliwa duniani. Mimi IPM nakwambia hakuna mtoto wa ndoa, hakuna mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto ni mtoto. Mungu hajawahi kusema of course wanaweza kukuletea maandiko. Oh, mbona huyu hivi? Mbona Mungu alimruhusu Ibrahimu amezaa. Kwani Ibrahimu si Ibrahimu unajua mimi kwa nini napenda kwenda kwa Ibrahimu?
Bwana bwana. Bwana bwana.
Kwa sababu yule ni baba yetu wa imani.
Kabisa.
Kwa sababu Ibrahimu ni baba yetu wa imani, manake ni real model wa wanadamu wote. Alifanya hivyo akazaa nje. Nini kilitokea? Mungu hakusema huyu mtoto auawe, hapana. Mungu hakusema huyu mtoto tumtenge. Alichokifanya anambia, Bwana sikiza, mchukue mtoto wako nenda, ila mimi nitakubarikia huko unafanya unapokwenda.
Unapoenda huko. Sasa wito wako
Kwa sababu hakuna mtoto, mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu, huwezi kumridhisha mtoto wa mtu.
kabisa.
Haya mambo ya wanaume tu wanaforce, wewe unataka mtoto wangu nikae naye. Mtoto wa mtu huwezi ukaa naye. Yaani hiyo ni ngumu. Lakini kuna zile aina tatu za wanaume ambazo Mwenyezi Mungu aliziumba. Mwanaume wa kwanza ni yule mwanaume ambaye ana uwezo wa kukaa na mwanamke mwenye watoto wawili, watatu, hata wanne, hata watano. Mungu kampa hicho kifua, anaweza. Mwanaume wa pili ana uwezo wa kukaa na mwanamke mwenye mtoto lakini akawa na mapenzi na mwanamke ila mtoto hampendi.
Tunaona hiyo.
Nielewa vizuri eh? Na mwanaume wa tatu ni yule ambaye hawezi kabisa, anambia, yani yeye anasema mimi siwezi kukaa na mwanamke ambaye ana mtoto. Kwa hiyo yuko anayeweza, yuko anayepretend kama anaweza na hawezi, na yuko anayekiri kabisa kwamba mimi siwezi.
Lakini hawezi. Siwezi.
Lakini kwa hekima za Mwenyezi Mungu, mchukue mtoto wako, nenda, nitakubariki huko unapokwenda. Kwa hiyo Hajiri alibarikiwa kubarikiwa huko unapokwenda.
Kabarikiwa sana.
Kwa hiyo mtoto ambaye kazaliwa nje ya ndoa ana haki zake kama nani?
Kama mtoto.
Kama mtoto. Sio haramu ile.
Sawa sawa.
Mungu hajawahi kuumba haramu kwa sababu yule hajajiumba, yule ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ukisema huyu ni haramu, manake wewe ndo unamharamisha, unaharamisha Mwenyezi Mungu alichofanyaje?
Hicho kiu.
Alichokiumba. Tuendelee ndugu mtangazaji, mimi nimechoka kuongea hapa.
Wito wako wewe kwa watumishi wenye hizo tabia ni upi?
Waache kuhukumu, wajisafishe kwanza.
Wao.
Usinitoe kamasi wakati unapua.
Mambo ya kibanzi sijui na nini hicho.
Mimi nafunguka tu leo bwana. Mimi nafunguka tu.
Ehe.
Unanipa mswaki saa 6 usiku? Ngoja pakuche. Kinaweza katokea chochote katikati hapo. Si ndio bwana? Yaani siku ya sikukuu ndo unanipa taulo nivae. Tuache maisha ya kufeki. Tuishi maisha ya uhalisia.
Tuishi maisha ya kweli na itakuwa vizuri tu. Mtu akikosea tumpe muda.
Ndio.
Tumpe subira. Wanasema inna Allah, itabidi utajua Kiarabu taratibu.
Mimi nitajua, sasa hivi nishajua hiyo.
Anasema inna Allaha ma'as sabirina, kwamba kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mungu anataka watu wenye nini? Wenye subira.
Wenye subira.
Kwa tuwasubiri watu wasiofaa leo, watafaa kesho.
Sawa sawa.
Wako watu wameanguka wamesimama tena. Wako watu walikuwa wahuni leo wamesimama. Wako watu walikuwa walevi leo wamesimama. Wako watu walikuwa wauaji leo wanahubiri Injili.
Usimnyoshie mtu kidole.
Usimnyoshie mtu kidole, kwa sababu hakuna kidole chenye matokeo. Matokeo ni Mungu anayefanya maamuzi kwa mtu.
Do.
90% ya mitume wote wa Yesu walikuwa makatili. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na dalili ya utakatifu. Kwa nini? Mungu anaamini katika process, kwa sababu anajua hakuna kiumbe nilikiumba ambacho hakifai. Kila nilichokiumba ni chema sana na kinafaa mbele zake.
Na kinafaa.
Yes.
Okay. Da, bana. Kubwa hilo tumejifunza pia kutoka kwako. Sasa Prophet. Ndio maana uishi kutupiwa mawe.
Mambo mazito.
Mambo mazito sana. Kwa hiyo
Watu waache kufeki, wawe real.
sawa.
Tuache kunyoshea watu vidole, tuwaombee kwa Mungu.
Maana hii imesababisha watu wanaacha kwenda makanisani.
Kwa sababu leo hii mtu kakutwa anavuta sigara wanamtenga. Unajuaje huyu mtu labda alikuwa anavuta pakti?
Labda hapo unapomkuta ndo anapunguza sasa.
Yani ndo kwa sababu hakuna mtu ameumbwa kutenda vitu vibaya. Kila mtu huanza kutenda vitu vibaya baadaye anajutia.
Ndio.
Yani hata ukiua utajuta tu. Hata ukimsaliti wife utajuta tu. Hakuna kitu utakifanya wewe hujuti.
Kinaweza kupa amani kwa muda mchache.
Na sio kinaweza, huwa ni amani ya muda tu, alafu baadaye unasema hii nimempiga wife, kwa nini nimempiga? Hakuna mwanaume anampiga mwanamke ajuti.
Kweli.
Kila utakachokifanya kibaya lazima ufanyaje? Lazima ujutie, kwa sababu moyo ndo uko hivyo. Huku katika PRS unaweza ukajitutumua. Uonaje askari wakati mwingine kafiwa na mama yake, lakini mbele ya bosi kanyoka hivi kasimama hivi, lakini kumbe kuna maumivu anayofanyaje, anayoyapitia makali sana.
Anayapitia.
Kwa hiyo moyo una maamuzi yake na unaongea na appearance na maamuzi yake. Kwa tuache kuwanyoshea watu vidole, tuwaombee kwa Mungu. Mtu akikosea tumuombee. Anasema mwenye haki wangu hata akianguka mara 7 nitamsimamisha tena. Mungu huyo anajua kumbe sisi tunafanyaje?
Do.
Tunaanguka.
Tunaanguka.
Sio mara moja,
Wala sio mara mbili, wala sio mara
mara 7. Yaani kaona sasa huyu anaweza akaanguka wiki nzima huyu.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Hivyo Bado ni wangu, nitamsimamisha tena. Wanatukatia tamaa mapema sana. Sisi tutafaa kesho.
I say.
Wanatutukana mapema sana. Watuombee kwa Mwenyezi Mungu mwisho ulio mwema. Ipo siku na sisi tutakuwa wema kama nyinyi.
Acha bwana.
Tuvumilieni tunavyokunywa mataputapu. Tuvumilieni tunavodanga. Tuvumilieni kwa tabia zetu za uhuni. Tuvumilieni kwa matusi tulionayo. Tuvumilieni tu.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda. Kesho tutafaa.
Basi sawa bana, kila kitu kipe muda. Chochote kile. Ukihisi hayuko sawa, anadanganya, mpe muda. Na ukiona kwamba ni mkweli pia mpe muda, huenda akawa anakudanganya. Si tukushukuru, asante kwa muda wako.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.